Waratibu na wasimamizi wa uchaguzi kisiwani Pemba wametakiwa kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano kwa kufuata misingi ya katiba, sheria, kanuni na miongozo ya tume kwenye kipindi cha uchaguzi.
Na kwa kuzingatia utendaji wenu wenye uadilifu, uaminifu, uzalendo, uchapakazi na uaminifu, ni vyema mkatambua kwamba kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 74 ibara ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka wa 77 1977, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania Bara.
Hayo yamebainishwa na Jaji Mstaafu wa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mbaruk Salim Mbaruk, wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa waratibu na wasimamizi wa uchaguzi katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo yenye jukumu la kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na madiwani wa Tanzania Bara. Kwa kuzingatia niliyoyaeleza awali kwamba nyinyi mlio hapa mmeteuliwa kwa mujibu wa sheria na tangu tarehe ya uteuzi wenu mnao wajibu wa kikatiba na kisheria kusimamia na kuratibu uendeshaji wa uchaguzi wa rais